Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Juni 19, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Askofu Pengo atoa angalizo uendeshaji wa bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Askofu Pengo atoa angalizo uendeshaji wa bandari. Lakini mwanafunzi wa UDOM alitumia ujumbe mama kabla ya kuua. Mwanafunzi wa UDOM alimtumia ujumbe mama kabla ya kuua. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kwenye gazeti hili kuna habari inayosema upandikizaji wa uume watu 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa. Madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho wenye shida za nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Majaliwa, serikali imesikia kilio kodi taulo za kike. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Chongolo alia na mila kandamizi kwa jamii. RC polisi wavamia harusi na kutibua ndoa ya mwanafunzi. Huyo ni RC polisi wavamia harusi na kutibua ndoa ya mwanafunzi. Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti za kidemokrasia. Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti za kidemokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali 2023-2024. Hizo ni hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali 2023-2024. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema vikongwe wa miaka 102 na 90 wafunga ndoa. Vikongwe wa miaka 102 na 90 wafunga ndoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Viongozi lakini bado kuna habari inayosema sakata la bandari kutinga kortini. Sakata la bandari kutinga kortini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai. Hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini wananchi watwishwa mzigo mzito la bajeti. Wananchi watwisha zigo zito la bajeti. Matumaini mapya upandikizaji wa mimba. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 inasema matumaini mapya upandikizaji wa mimba. Lakini mahindi yazuiwa yapelekwa nje ya nchi. Mahindi yazuiwa yakipelekwa nje ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara na lenyewe habari kubwa linaandika Rais Samia ataka wakopaji NMB kuwa waaminifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini tembo wazidi kutesa vijiji vinavyopakana na wanyamapori. Tembo wazidi kutesa vijiji vinavyopakana na wanyamapori. Lakini RC Mtanda alivyonasuru malori 30 yenye mahindi yaliyoshikiliwa na TRA Kirumi. Lakini nguvu SSR bariki katika shule ya sekondari Matongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa gazeti la Uelekeo na lenyewe linaandika habari kubwa inayosema waziri aipa jukumu taasisi ya elimu. Waziri aipa jukumu taasisi ya elimu. Lakini waongoza utalii nchini kunolewa. Wafanyabiashara wa asali na nta watakiwa kujisajili. Chongolo awashukia wawekezaji kumradhi, Chongolo awashukia wakeketaji wanafunzi. Huyo ni Chongolo awashukia wakeketaji wanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini watu watano wanusurika kifo ajali Prado. Watu watano wanusurika kifo ajali ya Prado. Kamati ya taka mwendo kasi katika majiji yote. Hiyo kamati ya taka mwendo kasi katika majiji yote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Sasa tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema viongozi wa dini wananchi wajitokeza kuunga mkono uwekezaji bandari. Hao ni viongozi wa dini wasema wananchi wajitokeza kuunga mkono uwekezaji wa bandari, waelezea faida za uwekezaji zinavyoenda kunufaisha Tanzania. Washangaa wanaotaka kukwamisha jitihada za Rais Samia.
Waitaja Uingereza, Marekani na Rwanda ilivyonufaika na uwekezaji huo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari inayosema watakaotafuna fedha za miradi Tanga waonywa. Watakaotafuna fedha za miradi mkoani Tanga waonywa. Lakini Chongolo upanuzi wa uendeshaji wa bandari una manufaa maendeleo kwa taifa. Huyo ni Chongolo asema upanuzi na uendeshaji wa bandari una manufaa kwa taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo lina habari gani? Linaanza na habari Chongolo awapasha wasio na mapenzi mema na nchi. Huyo ni Chongolo awapasha wasio na mapenzi mema ya nchi. Rais Samia apewa tano kufuta mashirika mizigo. Huyo ni Rais Samia Suluhu apewa tano kufuta mashirika mizigo. Wadau wasema itapunguzia serikali mzigo kuendesha, lakini serikali itaweza kuongeza nguvu kwa yale yanayojiendesha vizuri ili yafanye vizuri zaidi. Wasema itaongeza uwajibikaji wa viongozi na watumishi na mashirika yanayojiendesha kibiashara. Rais Samia apewa tano kufuta mashirika mizigo. Lakini Samia atoa milioni 5 kumuenzi Chifu Mkwawa. Samia atoa milioni 5 kumuenzi Chifu Mkwawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema mgodi wa dhahabu wafungwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, mgodi wa dhahabu wafungwa. Ndugai alia na wanafunzi kugeuzwa house girl. Ndugai alia na wanafunzi kugeuzwa house girl. Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia. Huyo ni Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi. Asema ujamaa si chanzo uchumi kuyumba. Asema ujamaa sio chanzo cha uchumi kuyumba. Lakini ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Bajeti kuu mikononi mwa wabunge. Hiyo ni bajeti ya serikali 2023-2024 sasa mikononi mwa wabunge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema RC atoa siku 7 kampuni ya tumbaku kulipa wakulima bilioni 20. RC atoa siku 7 kampuni ya tumbaku kulipa wakulima bilioni 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Serikali kuendeleza mpango wa ufugaji kisasa. Serikali kuendeleza mpango wa ufugaji kisasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema RC Songwe aagiza vigogo wawili kupatiwa ulinzi. Hiyo ni RC Songwe aagiza vigogo wawili kupatiwa ulinzi. Samia hakuna wengi bajeti 2023-2024. Samia hakuna wengi bajeti 2023-2024. Apongezwa kwa kubariki mikopo vyuo vya kati. Waanika waliokuwa wakiteseka, wananchi waendelea kufunguka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wafanyakazi wa ndani 165 waokolewa nchini. Wafanyakazi wa ndani 165 waokolewa nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Serikali yavuna bilioni 113 uwekezaji wa kimkakati NMB. Serikali yavuna bilioni 113 uwekezaji wa kimkakati benki ya NMB. Huku Chongolo azidi kutema cheche. Chongolo azidi kutema cheche. Hiyo ni habari inayotufungia usomaji wa magazeti kwenye kurasa za mbele. Sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye magazeti nchini Tanzania kwa asubuhi ya leo, na tunaanza na gazeti lako la Sauti ya Mara na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaanza na habari nchini inayosema Stars ya nusa AFCON 2024. Stars ya nusa AFCON 2024. Lakini Brazili yavalia jezi nyeusi kupinga ubaguzi wa rangi. Brazili yavamia jezi nyeusi kupinga ubaguzi wa rangi. Lakini kimataifa, Chelsea kupiga mnada wa tatu. Au ni Chelsea kupiga mnada wa tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo. Lakini na lenyewe kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema Stars kula chuma hicho. Ni baada ya kushinda goli moja ambayo imefungwa na Msuva. Stars kula chuma hicho. Ligi ya kikapu yarejea tena. Lakini mabosi wa Yanga wakutana, Tuisila Kisinda naye auti. Al Hilali yamnunua Nevas kwa pauni Milioni 47. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini na lenyewe gazeti la michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti linaanza kuandika Nabi afichua siri. Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, aeleza anavyoibana Simba. Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, aeleza alivyoibana Simba. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 mpaka wa 11. Hiyo ni siri ya Nabi. Lakini Stars bado kidogo Afcon. Stars bado kidogo Afcon. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Simba mwendo wa kimya kimya. Simba mwendo wa kimya kimya. Lakini wale wakali wa gofu nako kumekucha. Huko kwenye gofu nako kumekucha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la michezo la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aitakia heri timu ya Olimpiki maalum. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aitakia heri timu ya Olimpiki maalum. Lakini Taifa Stars yafufua matumaini AFCON 2023 yaifumua Niger 1-0. Taifa Stars yafufua matumaini AFCON 2023 yaifumua Niger 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa wa michezo linaanza na habari inayosema Tuisila Kisinda naye aondoka Yanga. TK Master Tuisila Kisinda naye aondoka Yanga. Taifa Stars yafufua matumaini ya kufuzu AFCON. Taifa Stars yafufua matumaini ya kufuzu AFCON. Lakini kamati ya uendeshaji Yanga ya kutana. Kamati ya utendaji Yanga ya kutana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini na gazeti la Habari Leo kwenye michezo na lenyewe linaandika Taifa Stars ya nusa AFCON. Taifa Stars ya nusa AFCON. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.